David Muthoka, KTN News, Nairobi.
Let's now go to Elgeyo Marakwet County, where two people were killed early today by cattle rustlers at Tot area. The attack, carried out amidst an ongoing security operation, has angered residents who held protests to condemn the killing. Local leaders, including Elgeyo Marakwet Governor Wesley Rotich, condemned the attack and faulted the government over its inaction. The leaders claim that what is happening in the area is not a security operation, but just a curfew.
Na kijana mmoja aliuliwa na hana chochote, alikuwa tu kwa sababu saa ya curfew ilikuwa imefika, alikuwa ameingia ndani ya nyumba. Akakuja akapigwa risasi, saa hii analala kwa mochari. Hata ule mwingine bado tujakamilisha bills yake, ako hospitali Kapsowar, na ni jana tu. Na tumesema hao serikali wamekuja na wanakuja kufanya operation. Sasa tumeshindwa. Hii ni operation ya aina gani? Operation ya curfew ama operation ya kuchukua mhalifu?
What is happening in Kerio Valley is very unfortunate. The government said they are going to do operation. But right now, there is no operation which is going on there. The bandits are still roaming and attacking our people.
Hii mambo ambayo inaendelea kwa Kerio pale inatupea huzuni sana, kwa sababu tunapoteza maisha kila wakati. Kama jana sasa, kijana mdogo amepoteza maisha, kijana ambaye aliuliwa akiwa anatafuta riziki, na nikiomba serikali waweze waweke mkakati kabisa, wahakikishe silaha haramu itolewe kabisa.
Quite unfortunate. Now, moving on to other stories, the government plans to increase budgetary allocation.